Online TV.
Kero yetu ni kufungiwa kanisa. Sisi kanisa letu linaitwa Wave of God Worldwide Church, Ebeneza Pentecoste Bara. Tuko waumini zaidi ya 400 pamoja na watoto wetu wadogo wa Sunday School. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 5 kanisa letu limefungwa. Tunasali nje kwenye jua na kwenye mvua. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi letu ni kufunguliwa kanisa. Tamko lako tu ili tufungue kanisa letu tuweze kuabudu mahali pale. Asante.
Aliyefunga kanisa mliambiwa sababu ni nini?
Tulifungiwa kanisa letu na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hapa tumefuatana na wazee wetu, wachungaji wetu na viongozi wa mtaa wa Bara tumefuatana nao.
Mmefuatana? Sababu ya kufunga ni nini?
Hatujui kabisa.
Aya, mchungaji yuko hapa?
Yuko hapa.
Mchungaji yuko wapi? Baba mchungaji yuko wapi? Aya, baba mchungaji karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitangulize shukurani zangu. Ulinipokea vizuri sana ulipokuwa unaandaa kusikiliza watu wa jiji la Arusha, lakini kweli ulizidiwa na kazi. Nimekufuatia mpaka kule chini bwawani, ukanipa ahadi kwamba utakuwepo hapa na ukanipa nafasi hii ya kipekee. Nashukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeanza kazi kwa mrefu kutoka hapa ni kilomita kama 5, 6, 7 hivi kuanzia mwaka wa 80. Tumefanya juhudi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumenunua kiwanja na walioniuzia wako hapa. Tumejitahidi Mheshimiwa, tumejenga jengo la miti na matope, lakini tukajiongeza. Washirika wamefanya jitihada nyingi mpaka tumejenga jengo la kudumu mwaka 1994. Jengo letu miaka mitatu iliyopita likazidiwa na wingi wa watu, tukavunja tukaanza kujenga lingine jipya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lile jengo bado hatujafanya finishing, lakini ghafla tu mwezi wa pili tukashtakiwa kwa Mheshimiwa mtendaji wa kata. Mheshimiwa mtendaji wa kata akaita pande mbili zote ili apate kusikiliza, lakini wale waliotupeleka pale hawakuonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachosikitisha, tuna mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa, tuna mheshimiwa diwani, hawajui mambo haya, lakini wamekuwa waungwana wasio wa kawaida. Tumevamiwa zaidi ya mara 4, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa hekima za kipekee kwa mwenyekiti wa mtaa na mheshimiwa diwani ambaye yuko hapa hapa, watu hawa wametusaidia mno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini mpaka hivi nilivyosimama mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wiki ya 4, mvua ni ya watoto wetu na watu wetu ambao wamenunua kiwanja na mikataba imebebwa hapa na waliouza wako hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mvua imekuwa yetu, baridi imekuwa yetu, watoto wako tuna masikitiko makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Mgogoro mlionao ni kwa wale mlionunua kwao.
tulionunua kwao wako hapa, hawana mgogoro na sisi.
Mgogoro uko wapi?
Mgogoro unatoka kwa wachungaji wanaotoka nchi ya vijiji vya Baraa.
Wanalalamika nini?
Wanalalamika kwamba ardhi na majengo ni mali yao.
Haya, wako hapa.
Wako hapa,
Naomba wachungaji wenye ardhi na majengo, naomba mje hapa mbele. Tunapiga spana tu hapa, si ndio? Acha aje. Wako wapi? Unawajua kwa majina?
nawajua kwa majina Mheshimiwa.
Hebu waite waje baba.
Ninaomba Mchungaji Godson Sambweti, Hedson Kivuyo, Elfas Samuel wafike hapa tafadhali.
Inawezekana wapo eh? Eh? Arusha oye! Unajua kuna wakati natamani nisimame kwa sababu siwaoni vizuri. Ndio mchungaji baba. Eh? Eh?
Ndiko pamoja naye. Huyu ni mwenzangu.
Ah, sasa wale ambao sio wenzako ndio. Kwa hiyo wao wamekuja kusema kwenye hilo eneo ni la kwao.
Wamekuja kusema eneo ni la kwao.
Haya, watu walionunua kwao wako hapa.
Wako hapa. Tafadhali watu nilionunua kwao waje hapa tafadhali.
Wako wapi?
Mama Lekisongo, Vincent tafadhali njooni. Wako hapa baba.
Au huyo ndio mtu aliyekuuzia ardhi?
Huyu ndiye aliyeniuzia ardhi.
Haya, una mkataba wa hiyo ardhi ulionunua?
Tunayo baba.
Haya, la pili, kanisa lako limesajiliwa?
Limesajiliwa mkuu.
Haya, watu wa Tanganyika Law Society naomba mchukue mkataba muupitie, na kama na document ya kusajiliwa muitazame.
Mchungaji Noah, tunaomba vitu hivyo tafadhali mahali ulipo Mchungaji Noah. Charles. Anakuja hapa. Koko na koko.
Uamue, lazima usikilize pande zote, lakini kwa kuwa aliyefunga kanisa ni mkuu wa wilaya, maana yake tuna wajibu wa kumpa nafasi ya kuongea ili atuambie sababu za kufunga. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu.
Arusha oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nimeshangaa sana mchungaji kutosema chochote kuhusiana na mimi. Tukirudi nyuma, tulipata malalamiko kati ya mchungaji na mchungaji mwingine. Mchungaji huyu ni kweli alianzisha kanisa, akawa mchungaji na baadaye akapewa uaskofu. Baada ya kupewa uaskofu, muda wake ulipofika, wakamwambia step down, aachie uaskofu. Akaendelea kwa muda mfupi kidogo, baadaye akaanzisha dhehebu lingine. Sikiliza basi, akaanzisha dhehebu lingine. Baada ya kuanzisha dhehebu lingine, upande ule wa pili ambao walibaki, wakaleta mchungaji mwingine anaitwa Godson. Godson akateuliwa kuwa askofu wa kanisa ambalo wewe ulikuwa unahudumu kama askofu, akachukua nafasi yako. Sikilizeni basi. Baada ya kuchukua ile nafasi, na huyu akawaambia kwamba mimi nimehama huku, nimeanzisha dhehebu lingine. Kwa hiyo akamwambia, kwa vile umeanzisha dhehebu lingine, sisi tupishe uende kule ulikoanzisha, mali hizi ziwe za kwetu. Na kanisa hilo lilikuwa lina usajili. Mwaka huu 2023 mchungaji huyu Akaenda akasajili kanisa lake jipya kwenye eneo hilo hilo. Sasa tukapata, of course ilianzia kwa OCD, kukawa kuna mabishano, wale wengine wapya, wale wa zamani sasa waliokuwepo tangu mwanzo wakamleta askofu wao kuja kusali, na huyo akawa hataki kutoka kwenye lile kanisa, anataka asalie pale, wakataka kupigana. OCD akaingilia kati, na baadaye baada ya kuwa mgogoro kuwa mkubwa, akaniletea barua, alileta barua mwenyewe ofisini ya kulalamika. Tukawaita pande zote na OCD akiwepo, tukawasiliana na wasajili kujua hizi namba zote zilizosajiliwa ziko sahihi. Tukakuta makanisa yote zile namba ni sahihi, lakini zote zimesajiliwa eneo moja. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tukashauriana na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, wakasema tusitishe utoaji wa huduma kwa pande zote mbili mpaka pale, sikiliza basi, tukakubaliana kwamba tusitishe pande zote mbili kusali mle, kwa sababu ilikuwa inahatarisha amani, mpaka pale tutakapopata majawabu ya watu wa wizara waangalie. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa wizara tayari tulishawaandikia barua, na wewe hiyo barua nimekukopi, unayo ofisini kwako, tunasubiri watu waambie. Lakini kwa ufupi, mchungaji lile kanisa alihama, hataki kutoka, na utaratibu ni hivi, ngoja nikwambie ili muelewe, niwape concept ndogo muelewe. Ni sawa walivyoanzisha vyama vingi. Tulikuwa na chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Baadaye 1992 tukaanzisha vyama vingi. Wale waliotoka Chama cha Mapinduzi wakaanzisha vyama vya Kafu, Chadema na nini. Ulishawahi kuwaona wanakuja kudai mali walizoziacha CCM? Sasa mchungaji ameanzisha chama kingine, anataka kuja kudai mali za huku, kitu ambacho kilileta contradiction na mpaka sasa kikatupelekea tufunge ili tupate mwafaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.